Tukiwa bado hatujapata confirmation ama uhakika kwamba msanii Rayvanny ametoka ama kujitoa katika record label ambayo alikuwa akifanya nayo kazi, nazungumzia WCB record label ambayo ipo chini ya Diamond Platnumz. Ni mara baada ya kuona kwamba ametoa ile kwenye bio yake, ametoa ile signed under WCB ambayo ilikuwa imekaa tangia Rayvanny ameanza ama alipokuja kwa Watanzania ama alipotambulishwa rasmi kupitia muziki wake. Rayvanny yeye mwenyewe hajazungumza kitu chochote na hata watu wa karibu wa WCB Record Label hawakuzungumza jambo lolote kuhusiana na hilo swala la Rayvanny. Hii hapa nyingine kutoka kwa Diamond Platnumz ambapo akiwa anafanya mahojiano na BBC, kwa sababu tunafahamu bado yupo London, Uingereza, akiendelea kupromote na kufanya shughuli zingine zake za kimuziki katika nchi ya Uingereza. Alizungumzia swala la record label yake ya WCB ambapo kuna vitu amevizungumza, na miongoni mwa vitu ambavyo kavizungumza ni kusema kwamba kuna baadhi ya wasanii ambao watatoka katika record label hiyo na kujiendeleza na muziki wao huko sehemu nyingine, huku akisisitiza kwamba WCB record label haitakuwa na wasanii wale wale kila siku. Tukianza na hapo Lanka, hili swala la yeye kusema kwamba WCB haitakuwa na wasanii wale wale kila siku, wewe umeona nini kupitia hiki ambacho WCB record label uongozi wake na Diamond amekiona mpaka inafikia hatua kwamba wanasema kwamba hawatakaa na wasanii wale wale kila siku?
Of course sidhani kama ni lebo ya kwanza kuwa hivyo, yani kufanya hivyo, sidhani kama ni lebo ya kwanza kwa sababu tunaona labels nyingi ambazo wanakuja wasanii wanatoka, wanarudi, wanaenda, wanarudi. Yani lebo ni kama niseme, sijui nizungumzie, ni biashara kama biashara nyingine. Ni biashara, bidhaa inakuja na kutoka. Inakuja na kutoka. Si ndio? Mimi nahisi sio wa kwanza. Na mimi kitu ambacho kinanichanganyaga ni msanii kutoka kwenye lebo alafu akaweka bifu na lebo.
Yes.
Hicho ndio kitu ambacho kinanichanganya. Lakini msanii kutoka kwenye lebo, mimi sinaonaga kawaida. Hivyo vitu vipo kila siku. Toka kipindi hicho watu wanafanya, kina Jay-Z, kina Lil Wayne wanatoka kwa watu ambao wamewalea kwenye muziki, kina Birdman, lakini fresh maisha yanaendelea, wanagombana, baadaye wanakaa hivyo, maisha yanaendelea. Lakini sidhani kama ni lebo ya kwanza.
Lakini hii imekuwa ni kawaida, unajua, hata kwa wasanii wakubwa pale ambapo msanii fulani ambaye katika record label alikuwa anaonekana zaidi ama alikuwa anafanya vizuri, atakapotoka lazima kutakuwa kuna misunderstanding, lazima zitokee. Tumeona kwa Birdman na Lil Wayne kulikuwa na misunderstanding, lakini wakaja wakakaa chini wakazungumza.
Yes.
Tukaona kwa Meek Mill na Rick Ross, baada ya Meek Mill kujitoa pale na kuanza kutengeneza record label yake ya Dream Chaser, kuna misunderstandings zilikuwepo, lakini baadaye wakakaa chini wakasettle.
Yeah. Yeah. Wakazungumza yakaisha.
Tumeona pia issue hata ya Kanye West na French Montana ilikuwa ni hivyo hivyo.
Yes.
Diamond na Harmonize tunaona hivyo hivyo.
Yeah.
Unahisi labda ni kitu gani ambacho huwa kinatokeaga sana kwa msanii anayefanya vizuri katika lebo pale ambapo anakuwa ameng'atuka kuwa na misunderstanding na uongozi?
Mi naonaga cha kwanza ni kuwa mkubwa ndani ya lebo afu kuona kuna vitu unafanyiwa ambavyo unahisi kabisa sio sahihi wewe kufanyiwa kwa wakati huo. Labda kunyonywa. Yaani hicho ni kitu ambacho kinakuwa kinatokea. Mimi hata mikataba tunaiona always hamnaga mkataba ambao unamfavor msanii au mtu yoyote ule.
Yes.
Sidhani kama kuna mkataba huo kwamba wewe utachukua 60% mimi nitakula ambayo imebaki. Ni kitu ambacho hakiwezekani.
Ni hakiwezekani. Hii ni kwa sababu ile ni biashara, na maana biashara mtu lazima apate faida.
Yes. Yes.
Kwa mtu lazima aweke namna ambayo yeye atapata faida, kwa sababu yeye atakapokupa jina, atakapokutoa, na maana ni faida kubwa ambayo kesho na kesho kutwa unaweza ukafanyia, kwa sababu leo hii Harmonize asingekuwa na Konde Music Worldwide kama isingekuwa WCB Record Label.
Yeah. Isingekuwa WCB. Yeah.
Umeona?
Ndio maana Diamond siku moja kwenye interview yake na BBC akasema Ibra, Angela ni wajukuu zangu kwa sababu yeye ni kama amemzaa Harmonize, Harmonize kaleta kina Ibra, kina Angela.
So
Kwa hiyo kitu ambacho kinakuja kutokea ni kwamba msanii akiwepo ndani ya lebo anajiona kwamba the more anazidi kufanya kazi ndo jinsi anatakiwa azidi kuongezewa. Kama ilikuwa ni 40 to 60 inatakiwa ipande.
To 60, Other 50 to 50.
Sasa 50 hamna lebo ambayo itakubali.
Which kwamba haitakayowezekanika, yani ndio maana kuna vitu lazima
Yani hamna lebo ambayo itagawana nusu nusu mzee. Watu wana invest sana. Unakuta mtu kama invest, kwa mfano tuone leo kwa mfano Zuchu. Yaani Zuchu kafanyiwa, wame invest sana kwa Zuchu. Umeona? Wame invest kwa Zuchu of course. So leo hii akisema anajiondoa WCB, sidhani kama watamwambia nenda.
Itakuwa ni ngumu, lazima kuna kiasi hapo lazima alipe. Lakini hapa Diamond alisema kwamba kuna wasanii ambao watatoka katika lebo.
Yes.
Tumemwona Rayvanny japo bado hatujapata confirmation, lakini mpaka kutoa ile means kwamba tayari kwamba kuna kitu ambacho kipo.
Kuna kitu
Huenda labda Rayvanny tunaweza tukamhesabu kwamba okay, ndo msanii wa kwanza kati ya wale ambao, lakini hapa amesema kuna wasanii ambao wataondoka, sio msanii, sio mmoja.
kutoka WCB. It means so mmoja.
Tunamweka Rayvanny. Unahisi labda ni msanii mwingine yupi ambaye unaamini kwamba anaweza akang'atuka katika record label ya WCB na anaweza akajiendeleza vizuri? Kwa sababu kung'atuka napo lazima msanii uwe kuna maandalizi umeandaa kwamba utakapotoka ili ujiendeleze vizuri.
Yep. Unajua kwenye kutoka kwenye lebo haimaanishi tu kwamba eti mmeshindwana. Sawa. Labda lebo ameona hawaingizi wanachokihitaji kutoka kwako.
Yeah.
Hiyo pia inawezekana.
Yes.
Bana, hatuwezi kufanya biashara na wewe kwa sababu tunachokihitaji au tulichokitarajia hatujakipata kutoka kwako. Kwa hiyo sidhani, hatuwezi kumtaja direct kwamba fulani anatoka. Mbosso Lava Lava ndo anafuata atatoka au ndo yupo kwenye list ya wasanii ambao watatoka WCB. Hatuwezi kusema hivyo kwa sababu you never know kitu gani ambacho muhusika anakiingiza kwa wakati huu au makubaliano yao yakoje kwa wakati huu.
Kuna point umeizungumza kwamba labda unakuta labda kampuni inapata kile ambacho hawajakitarajia.
Yeah.
Kwa hiki ambacho Diamond amekizungumza ni kwamba ni opportunity labda kwa wasanii wengine kwamba lazima kuwe kuna sura mpya katika lebo, ama ndio hiyo sababu ambayo wewe unaizungumza kwamba huenda tu labda kuna mazingira kwamba record label kuna faida ambayo walikuwa wanaitaka, kuna kitu ambacho wao walikiexpect lakini wamepata negative na vile ambavyo walikuwa wametarajia kupitia kwa wasanii ambao wako nao ama kwa wasanii ambao watatoka.
Yeah. Sidhani kama WCB inahitaji atoke mtu aingie mtu. Sina hakika hiyo. Yaani lebo kwamba unabidi utoke Chami ili niingie mimi. Sidhani kama ipo hivyo. Kitu ambacho nakuja kukiona ni kwamba makubaliano yenu sasa nyinyi wa ndani yako vipi? Umeona? Yaani ndio hicho ndio kitu ambacho kinakuja sasa hivi. Yaani mmekubaliana kitu gani wewe na uongozi wako au uongozi na wewe? Pale sidhani kama kuna ile eti inabidi bana atoke Lava Lava bana aingie fulani. Hiyo kitu sidhani kama ipo WCB. Kwanza WCB kuna wasanii wachache sana. Yaani sio wasanii wa kusema eti atoke huyu aingie huyu. Diamond anashindwa kumpush mtu kwa sababu Lava Lava yuko pale.
Ya, shindwi.
Ni kitu ambacho hakiwezekani. Anaweza kabisa akampushi huyu na Lava Lava anaendelea na mambo yake, Mbosso anaendelea na mambo yake, Zuchu anaendelea na mambo yake.
Tukifata ule mlolongo kwamba alikuwa Harmonize, Kang'atuka, Rayvanny, watatu kusainiwa pale ni Lavalava. Huenda labda Lavalava ndio yupo katika list ya wasanii ambao watatoka, na kama kodi ni Lavalava, unahisi kwamba Lavalava anaweza akajisimamia vizuri kabisa na akaendeleza mziki wake?
Kwamba labda WCB wanambana, anashindwa kufanya makubwa zaidi ambayo anafanya sasa hivi. Sidhani kama ndio iko hivyo. Lakini bahati ya mtu, tumeona mtu kama Kizz Daniel.
Yes.
Kizz alipotoka kwenye lebo yake, wengi walikuwa wanasema haya ametoka huyu ndo basi tena huyu. Tunamuona azidi kutengeneza hits.
Anafanya vizuri.
Anafanya vizuri. Tumeona Barnaba jinsi ilivyokuwa kali EP yake. Tumeona ile ngoma ya Lai the way ilivyokuwa kali. Kaishatoka kwenye lebo ile. Umeona? Kutoka kwenye lebo haimaanishi kwamba ndo umekufa kimuziki. Unaweza ukatoka na maisha yako mengine yakaendelea. Ndio maana hata ukisoma vizuri pale, ukimsikiliza vizuri Diamond alivyozungumza, alisema kuna wasanii watatoka WCB wataendelea kwenda kufanya mambo mengi,
Mambo mengine.
kujiendeleza nje ya WCB, na mimi nitawasupport kwa asilimia zote. Umeona? Kwa hiyo inamaanisha kutoka pale sio kama ndo tumeishia hapa. Maisha mengine yanaendelea nje ya WCB. Ya biashara nyingine zitaendelea, muziki utaendelea kufanya. Kuna labels mzee. Hauwezi jua, anaweza akatoka akaanzisha lebo yake, Love Bite Music. Inawezekana.
Okay. Sawa, yote kwa yote mwanafamilia wa Rick Media, mawazo na comment zako ni muhimu. Unahisi kwamba kati ya wasanii ambao Diamond Platnumz amezungumza kwamba wataondoka, wewe unahisi ni msanii yupi na msanii yupi ambaye ataondoka katika record label ya WCB? Hii ni E-Trending ya Rick Media. Mimi naitwa Charming Charles, of course nilikuwa na Lanka Team.